Jambo, karibu sana kwenye kona mabingwa. Mimi ni Shabani Bushiri bwana. Leo tuko mitaa station hapa. Tuko na shabiki la Simba bwana. Tunajua washabiki wa Simba sasa hivi wengi wao wamejifungia ndani kutokana na utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, team captain. Eh bwana, mambo vipi?
Poa, nakwaje kaka?
Fresh, umetulia?
Fresh fresh.
Majina yako matatu aliyonyooka.
Mimi kwa majina naitwa Yahaya Jakwanga, ukipenda niite Mr. Uchebe.
Mr. Uchebe bwana.
Yeah.
Mr. Uchebe, umeona utambulisho wa saa 6 ambao umezima kila kitu, umezima chani, umezima mambo mengi sana. Kwako utambulisho ule umeupokeaje bwana?
Mimi nimepokea kwa njia ya kawaida sababu kipindi hiki ndio kipindi cha usajili kwa timu zetu hizi pendwa Simba na Yanga, na nilitarajia labda Simba naye labda angefanya kitu cha kujibu, lakini Simba yeye amekaa kimya.
Kitu gani ambacho ulitamani Simba akijibu pale baada ya utambulisho wa Mohamed Hussein?
Nilitegemea Simba labda angejibu kumtambulisha mchezaji, lakini baadaye nimeona taarifa kwamba Simba kwa sasa hivi wachezaji wote wako chani. Saba.
Wachezaji saba wako
Wako chani.
Wako chani.
Wako chani saba. Sasa hao saba ndio tunakaa tunatafakari, je, kwenye saba hawa usiku huu watatambulishwa?
Kwenye wale saba ni mchezaji gani ambao unamtamani sana kwenye hao saba ambao wamewasema wako chani?
Aisee, wako wengi sana.
Wako wengi sana.
Wako wengi sana hapo, wote bora.
Wote?
Wote bora.
Wewe unawajua hata mmoja, unaweza kukisia hata mmoja kwamba katika hao saba wapo kichwani mwako?
Aisee, ngumu kupa kodi. Ngumu kupa kodi, lakini sibi tuone.
Nipe kodi bwana.
Aisee, hapo wote hawa wako kwenye hii ukanda huu.
Ukanda huu.
Hata na yule Maema ambaye tayari ishakuwa official bado tu kumtambulisha, lakini wapo wengine kwenye chani.
Vipi kwenye hao saba yupo yule yule finest yupo?
Eh? Yule miongoni Miongoni, lakini ndi tusubiri.
Miongoni mwao. E bwana, kauli ya wana Jangwani bwana ya kumuongelea sana nani anamuita Elie Mpanzu iliwastua sana wana Simba bwana, lakini jana official tuliona ameshajiunga na Simba Sport Club kule Misri. Kama wana Simba kindakindaki kile, ulijisikiaje baada ya kumwona Elie Mpanzu amejiunga na wenzake?
Wale si tu waliokuwa na pressure, wale ambao mpira hawaujui. Yaani wao wakiamka Simba yangu, wakilala Simba yangu. Lakini sisi tunajua Simba toka miaka hiyo. Wala si hiyo patabu. Sababu swala la Yanga kuhusiana na Simba sio jana wa juzi. Walianza kipindi hicho kwa Chama, imeenda kila msimu wao wamsajili, lakini mchezaji anachezea Simba. Umeona? Kwa mimi sikuwa na pressure. Mimi kwa naamini kabisa Mpanzu ala muda tu kurudi kambini. Kwa hiyo wale ambao kuna pressure, nafikiri jana pressure yao mfaje? Imeondoka.
Utambulisho wa Jonathan Sowah mulifanya tukio moja ambalo kila liliibua hisia nyingi sana kwa mashabiki baada ya kuonekana Jonathan Sowah anachoma anachana ile picha pale. Lakini jana utambulisho wa Mohamed Hussein bwana, kuna kitu kingine kimejitokeza bwana, wanasema wenyewe ubaya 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 bwana, hakuna ubaya kwa mazuri. Tumeona pale Aviola, sijui anaitwa wenyewe Aviola pale, ameingia ndani, ameacha huku baada ya kutambulisha Mohamed Hussein. Ile kama mashabiki imejenga hisia gani kwako?
Kwangu mimi kwa timu mbili sio ni shida. Sio ni shida sababu Simba na Yanga hawa ni Doto na Kulwa. Maisha yao ndivyo yalivyo.
Ndio.
Kwa mimi kati tukio la Sowah si ndio na kushuta ile picha. Mimi nimeshangaa mashabiki wa Yanga kupaniki. Si ndio? Lakini wakumbuke wakati Yanga wamtambulisha Mkude, si ndio? Kuna kipande kilitolewa cha Mkude anafanyaje? Amchinja mnyama. Sisi wala tushangaa. Kwa tumeona hii ni sehemu ya desturi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo jana utambulisho wa Shabalala kwangu mimi sikuona shida yoyote kwanza kwenye Simba na Yanga. Kwa hiyo tuendelee. Timu zetu hizi tushabikie. Masuala haya ya utambulisho wa wachezaji isiwe kama ndio sehemu ya sisi kuendelea hii vita ya Simba na Yanga.
Watu wengi baada ya utambulisho tu wameshaanza kumunfollow bwana team captain. Kwa kweli imekaaje nao wameshaanza kumunfollow au una mpango wa kumunfollow Mohamed Hussein?
Mimi kwangu mimi bado atakuwa mchezaji wangu bora kwa miaka 10 iliyopita kwa upande wa beki wa kushoto wa Simba. Atabaki kuwa hivyo, si ndio? Hata aende Yanga kesho, hata aachwe, si ndio? Kwenye kikosi cha 10 bora cha Simba cha muda wote Shabalala nimweke, si ndio? Shabalala nitamweka, nitamweka Kapombe, nitamweka Chama, si ndio? Kwangu mimi yao ndio wachezaji ambao Simba wamefanyia makubwa toka Simba niweze kuijua.
Tumeona wachezaji wengi sana kina Mkude wameenda pale, kina Clatous Chota Chama wameenda Young Africans, lakini performance yao imekuwa ndogo sana.
Sijajua kwa Shabalala, unadhani Shabalala anaweza kwenda kuendeleza ule mpambano ambao alikuwa anafanya Simba Sport Club?
Mimi namwombea dua, yeye ambacho anatamani kitokee Yanga, mimi namwombea dua. Lakini naamini, si ndio? Hii desturi ya Yanga na Simba haitaisha.
Ndio.
Hii haishi.
Desturi gani?
Umeona Mpanzu huyu? Atakaye miaka 10 Simba au 7, lazima aende kule. Lazima.
Aende kwa Young Africans.
Lazima. Sababu gani? Simba ndio timu pekee yake inayojua kulea wachezaji na kuwatunza. Hapa nikikuuliza swali hapa kwambia, nitajie mchezaji gani Yanga amekaa miaka 5?
Miaka 5.
Nitajie.
Mimi simfahamu bwana, ila kuna wazee ndio wanamjua bwana.
Umfahamu hujui?
Simjui.
Au hujai kuona?
Sijawahi kuona,
Na umpati maisha.
Labda unitajie wewe.
Hakuna.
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 Lakini
Yanga wao kama mtu vile alikuwa kwenye jeneza. Akaingia pale mpaka kuzikwa. So, sisi hatupo hivyo.
Wenyewe kama Barcelona.
Huko umeenda mbali sana huko. Huko umeenda mbali sana.
Nyinyi kama nani?
Hapa Afrika.
Kama nani sasa?
Mamelodi.
Sundowns.
Muone kina Shaulile pale amekaa pale muda gani? Si ndio?
Miaka mingi ndio.
Muone yule kipa wa Uganda mpaka leo amepewa cheo pale. Kwa hiyo mchezaji onesha kile ambacho anaonyesha kwenye timu yako. Mfadhili.
Tutegemee kitu gani kwa Zimbwe kwenye ufunguzi wa ligi? Inamaanisha Simba Day bwana. Tutegemee kitu gani? Je, mtampa heshima yake au ndio imeenda?
Zimbwe ndio yule yule. Ndio yule yule. Tena hata tena kukua zile pale atabaki Zimbwe yule yule. Labda tu kabadilisha timu tu. Alikuwa Simba kaenda Yanga. Lakini sidhani kama Zimbwe atakuwa mpya zaidi ya yule aliyekuwa Simba. Na naamini mwaka wake wa kwanza wa pili shughuli imeisha, tenda kwa maisha mengine kama wenzake walivyofanya.
Miaka yake wa kwanza wa pili,
Huu msimu ujao kaisha.
Unataka kuniambia performance yake itakuwa itarudi chini?
Sasa tarudi chini. Wale hawana muda huo. Wale
Unataka kukomoa.
Basi ilikuwa kukomoa tu.
Ah, kwa wanamkomoa mnyama.
Na Shabalala ilikuwa sio swala jana wala la juzi. Kuna msimu kama misimu mitatu nyuma ilikuwa Shabalala, ilikuwa Manula na Kahombo wote wawe wachukue. Lakini mwisho wa siku wameshindikanika.
Unadhani kwa nini kwa Elie Mpanzu imekuwa ngumu sana na kuliko wachezaji wengine ambao wamewania?
Simba blandi. Simba blandi. Unapoongea Simba, Simba ni super brand East Africa Mashariki.
Sijaelewa hapo kwamba super brand kwamba ndio maana imepelekea kumkosa Elie Mpanzu. Maana wachezaji wengine wamewachukua na walikuwa Simba pale pale. Unavyoniambia brand sijaelewa.
Kwa nini naongea brand? Mchezaji wote Afrika, si ndio? Akiambiwa Simba lazima astuke. Juzi kulikuwa kuna sio mwandishi huyu, alikuwa ni wakala ametokea Kameruni. Alikuwa sehemu moja ya station ya redio hapa kwetu hapa. Kila maneno yake mawili anasema Simba. Kila akitoa mazungumzo yake dakika mbili nyingi ama aseme Simba.
Hakuwa wakala wa Simba kweli wewe?
Mimi sijamsikia kama kwa wa Simba, yeye kama wakala anatoka nchini Kameruni.
Sio wa Simba. Oh.
Kwa alizungumzia Simba sio kwa ubaya, kwa kile ambacho wamekifanya kwenye mpira wa Afrika. Kwa Simba ni brandi, Simba ni taasisi kubwa Afrika. Kwa mchezaji yoyote akija Simba, kwanza lazima aanze misingi pale. Lazima ajenge misingi pale ndio aende sehemu zingine. Si ndio? Kwa Yanga mwenyewe pia anajifunza kupitia wapi? Simba. Vipi huyu Simba afanikiwa? Labda tumchukue chama, labda tumuone, labda kwa siku amna kitu. Kwa hiyo mimi niombe tu shabiki wa Simba. Hii ndio timu yetu. Hii ndio timu kubwa hapa kwetu. Ndio timu tishio. Ndio timu bora kabisa kwenye ukanda. Si ndio? Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Lakini tumeona usajili umekuwa mkubwa sana kwa timu zote, karibia zote tu hapa Tanzania. Unadhani ligi ya msimu ujao itakuwa ni ligi ya ushindani kiasi gani?
Kama baadhi ya marefari, baadhi ya viongozi wetu wa mpira kama atakuwa fair, basi ligi yetu itapanda kiwango. Lakini kama marefari ndio wale wale kina Kayoko na wenzake, basi ndio ligi itakuwa vile vile kama msimu uliopita.
Unadhani kwamba marefali wanachangia kutopendezesha ligi ya Tanzania?
Mapenzi ndio yamezidi. Yaani mahaba ya hizi timu ndio mpira unaharibu. Sio marefari tu, mpaka baadhi ya viongozi. Uwezi wewe kumnunua Soa. Si ndio? Soa. Kumnunua Soa. Unamnunua Maema. Unamnunua Dirok.
Unamnunua Bajaber, afu leo hii unaenda timu pinzani unaenda kumpa hela eti ili akuachie matokeo. Kitu hiki ni kibaya sana kwenye mpira.
Unadhani makosa ya nani hayo?
Eh?
Makosa ya nani?
Viongozi wetu hawajiamini.
Viongozi?
Hawajiamini.
Lakini pia na mchezaji pia sio anahusika, kwamba mchezaji naye anajua kwamba timu fulani ndo anatakiwa niitumikie na asifanye hivyo, asifanye usaliti.
Wale lazima wahusike. Sababu gani? Wao wanaamini hela kwa kule ndogo, hela zipo huku. Ndio maana wanapambana kule, waje wapi? Waje kwenye timu kubwa huku. Lakini mimi ninachokiomba, tuwache mpira uchezwe uwanjani.
Tumeona mechi nyingi sana mkicheza Simba na Yanga, mkifungwa, wana Simba wengi wanakimbilia kwamba wachezaji wetu wamenunuliwa, ndio maana mchezo huu tumefungwa. Unadhani kwa msimu ujao utajitokeza hiyo?
Kama zitatokea tutaongea. Si ndio? Kama zitatokea tutaongea. Lakini hatupendi hiyo itokee. Kwenye mpira miguu kitu hiki ni sio haki kwa kweli. Tuwache mpira flow kwenye pichi.
Nataka neno moja utoe kuhusiana na mchezo wa leo Taifa Stars dhidi ya Mauritania, ya kwa watu ambao wako nyumbani na wanawishi waje uwanjani pale.
Ile mechi ya kwanza, ile mechi ilikuwa ya hamasa, vikao na ahadi.
Yeah, okay.
Ile mechi. Nataka tuone mechi ya leo. Sababu hii mechi haina hamasa, haina ahadi wala vikao. Kwa hiyo kama spirit ile tunaenda nayo, naamini hatua ya robo tutaingia. Lakini kama tu itakuwa tu kama ile ya kwanza bila ahadi, nafikiri sijui nini itatokea. Lakini mwisho wa siku niwaombee heri timu ya taifa icheze mpira mzuri ili tufike robo finali.
Shukrani sana Uchebe.
Asante sana.